Baya likaja likamkera Mwenyezi Mungu kabla hamjakutana naye. Lakini pia muwe makini katika kutunza afya zenu dakika hizi za mwisho, isije ikafikia jambo hilo mlilolifanya likakuzuieni kutekeleza ibada ya hija kwa namna nzuri. Kisha akabagiza mwisho kwa kusema, basi kama kuna maswali, sema maswali ni mazuri, lakini nataka kusema hivi, leo hatuna maswali. Leo hatuna maswali. Maswali yataulizwa katikati ya shughuli zetu za kiibada. Leo itakuwa ni siku yetu ya mwisho ya kufanya semina. Leo tunapeana taarifa muhimu pia zinazohusiana na utekelezaji wa safari yetu ambayo tunaitaraji kuwa tarehe 14. Leo ni tarehe 11, kwa maana muda wake umeshakuwa mfupi. Kuna baadhi ya watu hawajakamilisha chanjo zao na mahitaji muhimu. Leo ni siku muhimu ya kupeana taarifa hiyo,
Malipo washakamilisha.
na kuna watu hawajakamilisha malipo, basi na wao wafanye hivyo. Lakini tunabagizwa kwa kusema tutafanya mapumziko mafupi ya chai. Baada ya hapo, kama mnavyoona mizigo iliyojaa huku mbele, hii mizigo yenu, hii mizigo yenu, kila mmoja aondoke hapa na mzigo wake tayari kwa ajili ya kujitayarisha ni siku ya safari. Khulasa tunasema ibada ya hija ina namna mbili kubwa, ina namna mbili kubwa. Namna mbili kubwa ya kwanza inafanyika ibada ya hija na umra. Hiyo ni namna mbili kubwa mwanzo. Namna mbili kubwa nyingine, ibada ya hija inafanywa kwa ajili ya ibada, kwa maana ya umra na hija, lakini pia inafanywa katika namna ya ziara. Ziara zipo katika mji wa Maka, kama vile kutembelea Jabal Nur, mahali pa kwanza kabisa wahai wa mwanzo wa Qur'ani ulipoteremka, kama vile Ghari Thawr, kule ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maandalizi yake ya kwenda Madina yalianzia katika kilima hicho. Lakini pia zipo ziara katika mji wa Madina. Kama tulivyoambiwa, mji wa Madina hauna hija. Mji wa Madina una ziara za kiibada za sunna. Nimekumbuka tumeambiwa hapa mwanzo, sunna kwa masahaba lilikuwa ni jambo la kukimbilia. Sunna kwa sisi ni jambo halina lazima. Hiyo si sunna tu bwana, kuna matatizo gani? Kumbe kidini sunna ni jambo la muhimu sana, kila mmoja alikimbilie, kwa sababu hilo ndilo litakaloweka ziada ya hakika wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna ziara za kiibada katika mji wa Madina, ikiwemo kufika msikiti wa Mtume na kusali hapo, kumzuru Mtume mahali alipolala, kuyaendea maeneo aliyoyaagiza na kuyafundisha Mtume Muhammad kama Masjid Quba, Masjid Qiblataini na maeneo kadhaa ya kiziara ambayo yatakuwepo kama Khandaki, Uhud, Badri na maeneo mengine, kama ambapo tutapata fursa ya kutembelea maeneo mengine kabla ya wakati wa ibada, kama ilivyo kule kwenye ofisi ya taasisi yenu Jamarati, kama vile Mina, kama vile Arafa, kabla ya wakati wa ibada, kwa sababu maeneo hayo wakati wa ibada sio rahisi kuyashuhudia, lakini yakiwa kabla ya ibada utayaona vizuri. Kwa hivyo nawaombeni mvumilie kwamba leo hatutakuwa na maswali. Sasa hivi tutapumzika, tupate chai kwa utaratibu huo huo. Kimjini huwa ladies first kimjini, lakini hapa huwa wanaume huwa wachache. Alafu hawana mapozi sana.
Kwa hivyo tunapendekeza waanze wanaume kwa sababu ya uchache wao, uharaka wao na kutokuwa na fosi, ili wakiingia kina mama iwe lala salama. Tunakwenda na jambo hilo inshallah. Na baada ya hapo tutaanza kupeana maelekezo ya safari na kupeana zana mbalimbali kwa ajili ya safari. Kwa hivyo kila mmoja wetu ahakikishe amepata kila cha muhimu anachotakiwa kuwa nacho katika safari. Hilo moja. Na la pili, tulizungumza siku za nyuma kwamba Saudia ukifika airport huwa pasipoti unanyang'anywa na migration, wanaichukua wao. Sio kwa kuipenda sana, imethibiti mara kadhaa watu siku za safari pasipoti hawana, na hata walipoziacha hawajui, inakuwa shida, na wao ni lazima wasafiri. Kwa hivyo kwa kunusuru hayo, serikali ya Saudia huwa inachukua pasipoti ya kila mmoja, itamrudishia wakati anataka kusafiri kwenda kwao. Sisi pia tungependa tuwanyime haya mabegi haya, msipewe, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja airport, kaja yeye, begi kaacha nyumbani, kaacha nyumbani na pasipoti kaacha nyumbani na nini kaacha nyumbani. Sio tu tunazungumza dhana, imekwisha tokea mtu kaja na mizigo yake, haya toa pasipoti, hana. Iko wapi? Hata sijui iko wapi. Itakuwa nimeiacha kitandani pale, niliitoa nisisahau, kumbe ndo kaitoa aisahau. Na ukishafika airport, muda wa ndege ni muda maalum, kuna muda wa kuingia, muda sasa hatupokei mtu, sasa walioingia wameingia, ambaye hakuingia hajaingia. Kwa hivyo imetokea watu wamekwama safari kwa sababu ya kuacha vitu muhimu majumbani. Jamarati tukasema kila mtu apewe begi ili kila kinachohusiana na safari aweke kwenye begi. Leo na ifika sijui ainue begi tu, mambo yako mengine tia kwenye begi lako. Begi la Jamarati tia mahitaji ya hija, kwa sababu ikitokea umeacha vitu vingine, lakini mahitaji ya safari yawemo. Kwa hivyo tunasisitiza sana mabegi haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kila kinachohitajika katika safari umekiweka mle ndani ili kisikosekane wakati wa safari. Na tungependa watu wafike mapema katika airport ili kumkagua kila mtu. Mmekuja na kila kitu, kila kitu unacho, wala msione kero. Au unataka kufanya kama watoto tena. Sio kama watoto, ni kuhakikisha tu, kwa sababu jambo dogo sana linaweza likakwamisha safari nzima, na mahali ambapo limekwama sio rahisi tena kurudi nyuma katika kuliendea na kulikamilisha jambo hilo. Atakuwa na ihramu humu ndani, na kila mmoja wetu ahakikishe amepata kitambulisho hichi. Kitambulisho hichi hakitakusaidia sana hapa, lakini kitakusaidia sana katika safari yetu. Kitambulisho hiki utakachokuwa nacho utakivaa kama mfanyakazi wa airport kule, sio mbaya sana. Utakivaa kama mtumishi wa shirika au Wizaratul Haji kule, sio vibaya sana. Lakini kitambulisho hiki utakapokuwa Saudia kitakusaidia hasa wakati wa tatizo. Kitambulisho hichi kina namba ya taasisi inayotumika Saudia. Kwa yeyote atakayepata shida Saudia akiwa peke yake, basi amuombe mtu, askari au mahali popote, kwa kutumia namba hiyo atapata msaada muhimu unaohitajika. Kwa hivyo hutakiwi kukiacha kitambulisho hicho wakati wa safari yetu, na hapa itakuwa ndani ya begi lako, na kila mmoja wako akipata begi lake akague hivyo nilivyosema kama vimo, ili avipate.
Kwa jina naitwa Suleiman Abdunur Juma. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika siku hii ya leo ambayo niliazimia kwenda kufanya hija na umra. Lakini kwa leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuisaidia taasisi hii ambayo Imeshughulikia safari yangu mpaka hivi leo nimepata kila kitu ambacho kinahusiana na safari ya kwenda hija. Mwenyezi Mungu awajalie hao walionishughulikia kukamilisha safari hii. Naona kwa leo nimepata kila kitu na begi langu hili hapa lina kila kitu ndani yake ambacho ni matumizi yangu ya huko katika safari yangu. Vile vile nawaomba ndugu zangu ambao Mungu atawajalia kuwa na fikra kupenda kwenda hija, mnaweza mkaitumia taasisi hii, kwani imeniongoza vizuri na imenisaidia vizuri mpaka siku ya hii ya leo. Mimi natokea hapa hapa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, mtaa wa Goba, na ndugu zangu wengine ambao mnaweza kuona hili, mnaweza mkafanya utaratibu wa kuwa mnaweza kusafiri na taasisi hii ambayo kwa kweli inafanya kazi nzuri. Hawana zuruzunga, hawana udanganyifu, wanafanya vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nimeridhika. Kwa hayo machache, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu awajalie na Mungu aijalie taasisi hii kuendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Yahya Ali Mchujuko, natokea Goba, Dar es Salaam. Nimefanya maandalizi ya kwenda hija kupitia Jamarati. Nashukuru alhamdulillah, mpaka leo siku ya Jumapili tumekamilisha maandalizi yote. Tunawashukuru viongozi wa Jamarati kwa kutufanikishia maandalizi yote, wametufanyia urahisi wa kiasi kikubwa sana, na tunatarajia kwamba inshallah itakapofika siku ya tarehe 14 ambayo ni Jumatano, basi tutakamilisha safari yetu kuanzia airport ya Dar es Salaam kuelekea Jida na baadaye Mecca. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri viongozi hawa wa Jamarati, kwa sababu kwa kweli maandalizi waliyofanya sisi hatukuwa na shida yoyote. Na inshallah ningependa kuwahimiza Watanzania wenzangu au watu wa nchi nyingine ambao nao wana nia ya kwenda kufanya hija, basi wapitie Jamarati, watafaidi kiasi kikubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bimayasa Sadala, ni katibu mkuu wa taasisi ya Jamarati Haji and Umra Travelers. Naam, nimesimama hapa kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, siku ya leo Jumapili tarehe 11 taasisi ya Jamarati imekamilisha taratibu zake zote, na alhamdulillah mahujaji wetu ni 50 ambao tunataraji kusafiri nao. Kati ya hao wanaume ni 17, wanawake ni 33. Na mpaka dakika hii alhamdulillah kila kitu kimekamilika, mahujaji wote wamepata visa na wamepata tiketi zao na tayari wako na chanjo zao, na tumeweza kuwakabidhi leo vifaa vyote ambavyo ni mahitaji yao kwa matumizi ya kule. Namshukuru Mungu kwa kweli mahujaji wamekuwa ni wasikivu tangu tumeanza semina hii, sasa ni wiki ya 4 mpaka leo tumekamilisha semina zetu. Na alhamdulillah daktari katika kuwafuatilia mahujaji wake tumeweza kukusanya dawa zao kwa ajili ya kuweza kusafiri nao, na kibali tumekipata kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini kikubwa sana changamoto ambayo tumekabiliana nayo ni swala zima la ucheleweshaji wa malipo kwa mahujaji, lakini pia ucheleweshaji wa hati za kusafiria. Yaani mahujaji wanakuja kufanya process wakiwa bado hawana passport za kusafiria, lakini pia taratibu nyingine hawajakamilisha. Kwa hiyo imebidi tukimbizane sana na kuchelewa kutoa visa kwa sababu passport nyingine zilikuwa bado ziko uhamiaji. Tumeweza kuchelewa kwa sababu hiyo, lakini mpaka jana tumeweza kukamilisha passport zote, tiketi zote na visa zote. Kwa hiyo nawasisitiza ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote ambaye anataraji kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija, basi hakikishe taratibu zake anazifanya mapema, kama utaratibu ambao tumeweka Jamarati Hajj kwamba mwisho wa hija hii ndio mwanzo wa hija nyingine. Kwa hiyo tutawakaribisha wale watarajiwa wa mwakani kwa ajili ya kuja kujiandikisha mapema na kushughulikiwa hati za kusafiria mapema. Hii itasaidia kuepuka usumbufu usio wa lazima kwa kucheleweshwaji wa maandalizi, kwa sababu hii safari inahitaji maandalizi.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya tarehe 14 usiku tutakuwa airport siku ya Jumatano kwa ajili ya kusubiri safari saa 8 ya usiku ambayo itakuwa imeingia tarehe 15 siku ya Alhamisi kwa safari ya kuelekea Jidda kwa ajili ya kuingia Maka kuanza ibada ya Umra na Hijja. Shukrani.